Yes, naitwa Ibrahim Emmanuel. Leo nataka niongee na vijana wenzangu wenye umri wa miaka 15 mpaka 45. Sisi tuna jambo letu bwana, sisi tuna ndoto nyingi, sisi tunataka kutimiza mambo mengi sana katika ulimwengu wa leo. Yes, twende. Yes, sasa sisi vijana bwana, tuna mambo mengi sana ya kufanya katika ulimwengu wa leo. Sasa sisi hatuwezi kufanya pasipo motivation, lazima kuwe kuna msukumo fulani. Sasa ule msukumo tunaopataje? Leo nataka tujiulize maswali matatu tu ambayo yataweza kututosha, kuweza kutupa msukumo, kuweza kufanya maendeleo na kuweza kukamilisha yale malengo ambayo tuliyapanga katika maisha yetu kuweza kuyafanya. Swali la kwanza, kwa nini unafahamiana na watu ambao hao unafahamiana nao? Mungu anakusudi sana kukukutanisha wewe na hao watu ambao unafahamiana nao. Je, unajua jinsi ya kuishi nao? Je, unajua kukaa nao ili uweze kutimiza malengo yako? Jiulize sana, kwa nini Mungu amenikutanisha na fulani? Kwa nini Mungu ameweza kunikutanisha na fulani? Itakusaidia sana katika kutimiza malengo yako. Naweza kutolea mfano, kwa nini Yesu aliweza kukutana na Yuda? Jiulize sana hili swali, kwa nini Yesu aliweza kukutana na Yuda? Jiulize hili swali pia. Na ujiulize kwa nini Mariamu aliweza kukutana na Yusufu. Samahani sana ndugu zangu Waislamu kwa sababu natolea mfano katika Bible. Qur'an sifahamu. Kuona tolea katika mfano wa Bible. Kwa nini Yusufu aliweza kukutana na Mariamu? Jiulize sana. Pia jiulize kwa nini Delila alikutana na Samson. Jiulize sana, jiulize sana ya maswali yatakusaidia. Yes, kuna watu katika maisha yetu wanatupush kuweza kutimiza ndoto zetu, na kuna watu katika maisha yetu tunakutana nao, tunakutana nao wanatufanyia mambo fulani, sio kwa ajili ya kutuharibu, kwa ajili ya kutujenga kuweza kufikia katika malengo. Yes. Swali la pili, kwa nini upo hai? Kwa nini leo umeamka? Kwa nini leo? Kwa nini leo kuna watu wamefariki? Na kitakwimu, yes, samani. Takwimu zinasema kwa siku wanakufa zaidi ya watu 300,000 ulimwengu mzima, lakini cha ajabu leo wewe umeamka mzima wa afya kabisa. Basi kuna kusudi ambalo Mungu ameweka juu yako, ndio maana kila siku, kila siku anakuamsha salama na baraka zake ziko juu yako. Kwa hiyo unatakiwa ujiulize sana, kwa nini leo nimeamka mzima? Kwa nini sijawa kilema? Kwa nini sijavunjika mkono? Kwa nini sijapata madhara aina yote? Mimi ni mzima wa afya. Jiulize sana swali hilo, litakusaidia sana katika kutimiza ndoto zako. Yes, swali la mwisho na la tatu ambalo linatufungia kipindi. Kwa nini umezaliwa katika karne ya 20 au ya 21? Ujue kuna kusudi kubwa ambalo Mungu ameweza kukufanya umeweza kuzaliwa katika karne ya 20 au ya 21. Yes, kuna karne nyingi sana ambazo zimepita nyuma yetu na kuna watu waliishi kabla yetu wakafanya mambo yao na wamefariki dunia. Leo sisi tumezaliwa katika karne ya 20 na 21. Basi ujue Mungu ana makusudi makubwa sana juu yako. Tukumbuke kwamba kabla kuzaliwa wewe, Mungu inenere roho kwenda kufanya jambo fulani duniani. Kwa usipotimiza yale ambayo Mungu amekupangia katika ulimwengu wa leo, basi Mungu atahuzunika sana. Basi jiulize kwa nini umezaliwa katika karne ya 20 au ya 21. Ujue Mungu ana mipango na wewe sana zaidi na zaidi na zaidi. Cha kumalizia ni kwamba katika maswali yote haya matatu ukijiuliza wewe kama kijana, basi utaweza kupiga hatua moja, mbili, tatu katika maisha yako. Yes, kwa kumalizia, jaribu sana, jaribu sana kujiambia kwamba mimi naweza. Yes, najua una ndoto nyingi, najua ukikaa unawaza mambo mengi sana ya mafanikio. Sasa kaa mwenyewe, sema ndani ya moyo wako, sema mimi ninaweza, na kweli unaweza. Wewe ni mshindi, wewe ni mkuu.